Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, na karibu tena kwenye siku nyingine tena, na tuko na utaratibu wetu ule ule. Tunakutana na visa tofauti, mikasa tofauti, simulizi tofauti. Tunajua zaidi watu ambao wanapitia wenzetu katika maisha yao, na kila siku tunakutana na vitu vipya, sababu kila mmoja ana aina ya kitu chake ambacho kakipitia, lakini kubwa zaidi inakuwa ni kuna vitu sisi tunajifunza kutoka kwenye vile vitu, lakini kuna muda vinatu entertain, lakini kutu entertain huko ni katika namna ya kujifunza. Unaona eh? Kwa hiyo leo niko na mtu hapa, yeye kisa chake ni kuwa kule kwao ambako nimemfuata leo hapa ni kuwa wana utaratibu wao kidogo kuna masuala ya sijui kwenda kufagia ni makaburi. Sasa kuna muda yalipotea, kuna vitu fulani hivi alivikiuka ambavyo zamani alihisi ni kama tu utani, pengine anaambiwa, lakini hahisi kama vitu vinatokea. Kwa alivyokuja akakiuka vile vitu, akaja akapata matatizo, akapotea. Alivyopotea, lakini kule hakupotea kwa kawaida, alikuwa amechukuliwa kama ni kama mizimu, na akakaa kule kwa muda wa wiki mpaka ndugu zake wakaja kufanya shughuli za kumtafuta na akaja akatoka. Kwa niko naye na tunazungumza naye. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Salama kabisa.
Ah, salama.
Jina la hapa ni gumu sana, linanishinda kidogo kulitamka.
Hapa panaitwa Mzenga. Mzenga Zegero. Eh,
Ni yote ni pwani.
yote ni Pwani, mkoa wa Pwani. Hapa Zegero mkoa wa Pwani.
Sawa. Sasa mwanzoni kabisa tuanze mwanzo, namna ambavyo unajua kila kitu kina namna yake ya kutokea, umeelewa, na kila kitu kina sababu. Kwa yote ambayo wewe umeyapitia yalianzia sehemu fulani, umeelewa? Yalianzaje kutokea? Mwanzo ilikuwaje?
Ah, ilikuwa ni story ndefu sana blaza. Ipo hivi. Sisi katika tukisema ukoo wetu labda. Yaani sisi tuna mila ambazo tunazozifanyaga baada ya kila miaka mitatu. Tunaenda makaburini, tunaenda kufagilia yani wale wazee waliotangulia. Ilipita kama miaka 3 hivi. Mimi nilikuwa sikuwahi yani. Ambapo nilikuwa nasikia bwana kuna sehemu panaitwa Parada Nembo. Hiyo sehemu inaitwa Parada Nembo.
Ambao iko huko huko
Ipo huku huku. Ambapo kwa ni kulikuwa special ni kwa wazee. Yaani wazee ndio wamezikiwa huko, wale wazee wa zamani. Wakati siku ilipofika basi na mimi nikawemo, nikamili nijumuike nao na mimi niende nikafagilie.
huko sana, huo mnaenda kufanya shughuli gani?
Huko tunaenda kutambika, yani matambiko, yani ambapo ndo mila zetu tulijiwekea. Tunaenda kutambika, tunakutana wazee na vijana wote tunajumuika. Watu wengine wanatoka Dar wanakuja huku, tunaenda, tunakuwa msururu, tunakuwa wengi sana.
Inakuwa ni swala tu la kwa mfano familia, labda kwa mfano mimi labda tuna familia yetu pale, yani hapa tunaweza tukaamua labda ndo sisi tuko familia yetu nyumba moja hii ndo twende, au inakuwa ni linajumuisha eneo zima, labda kama ni kijiji au nyumba 10 ngapi,
Yaani inajumuisha tuseme kama kijiji kizima yani.
wote mnaenda.
Wote tunaenda. Yaani hakuna, yani hata kama unakaa, yani inakuwa wote ni kwenda kufagilia makaburi.
Ni lazima pia muende kwa wakati mmoja na ni siku moja au tofauti, labda mimi naweza nikaenda, mimi nitaenda kesho, kesho kutwa, wengine wakaenda siku nyingine.
Hapa ndio haiwezekani, yani wote inabidi tuondoke kwa pamoja, tunaenda kule, tunafagilia ni kwa wote pamoja, ndipo tukirudi tunarudi pamoja. Maana ndio pale kuna siku na inatengwa, yani kabla ya siku wenyewe wanaita kuna kinganga, yani kwanza kuna, yani tukishatoka hapo kunapigwa dogoli nini, yani ni mila wenyewe walizojiwekea.
Kinganga na dogoli sijaelewa.
Yani kinganga, yani ni watu yani wanapiga yani mtu yani wanatambika, ni matambiko yani kiufupi yani. Kutokana na mimi nilikuwa bado mdogo, nilikuwa bado sijaelewa vitu vile, sikuwahi kumuuliza maana nilikuwa mwoga sana mambo hayo.
Dogoli?
Dogoli ni haya wanaambiwa kutafuta, yani mtu anapewa kikapu, yani uganga. Yani anakabidhiwa kikapu, yani anakuwa mkoba, kama unasikia mkoba, yani mtu anakabidhiwa, yani anakuwa mganga. Yeah.
Sasa turudi kwenye tukio letu lile. Mlivyotakiwa kwenda kule, sababu liniambia ndo mmejikusanya wote mnaenda.
Tumetoka pale sasa tunaenda tukafika hadi eneo la tukio, tukawekwa pembeni ambapo wazee ndo wanatangulia mbele. Tukawekwa mbele pale, tulivyofika maana sehemu ni ndani, ni mbali kiukweli yani. Kuna hatua mbali sana na hapo kwenye kijiji na kuna msitu mkubwa sana. Tumefika hadi sehemu ile, wazee akatumwa kijana mmoja, kulikuwa na bunduki yale magobole nadhani unajua. Anatangulia mtu mmoja anaenda anapiga kule msituni.
Anapiga msituni akiwa ndani ya huo hilo eneo.
Na akiwa ndani ya eneo ndani kabisa msitu, ile mradi hata kama kuna wanyama, maana kuna kuwa na wanyama wanakimbia. Basi alivyoenda akapiga, maana hata mimi niliogopa sasa hii sehemu inaonekana inatisha sana.
Wakatuambia kabisa humu tunaingia, lakini endapo tunavyoingia tukitoka, maana tutavyoingia pale tunasoma dua, yani tunaambiwa hapo hapo, ni kabla tujaingia hapo tunaambiwa endapo tukitoka hapo, yani hakuna yani sharti lake hakuna kugeuka nyuma. Basi wote wakasikia. Sasa hapo inabidi wote tuvue, wanaume tunavua mashati, ila wanawake wanavua nguo, wanaeka yani manyonyo yanakuwa wazi, chuchu zinakuwa nje.
Chuchu zinakuwa nje. Wakubwa, watu, wasichana, wazee,
Hiyo haijalishi wewe mzee wala nini, hiyo haijalishi. Yani mnaingia mle. Sasa ilipofika mimi nikavua shati na sometimes unaona aibu nini, utakuta hata nani ndugu yako unamjua. Tukaingia mle, tukafanya matambiko, tulikuwa tunaingia na matogwa yale. Unakuja unamiminia kwenye makaburi mle.
togo zile za kunywa,
Togwa zile za kunywa mnamiminia, kwa sababu wale wazee walikuwa wanapenda sana togwa.
waliofariki pale,
Walikuwa wanapenda sana togwa. Mnakunywa pale pale kama mnajumuika nao. Basi ikafikia muda pale wa kutoka sasa. Tunamaliza pale tukasoma dua. Tunataka tumemaliza dua pale tunaambiwa jamani hapa tunatoka, yani tunasisitizwa hakuna kugeuka nyuma. Sasa mimi katika moyo wangu nauliza sasa, kwa nini tusigeuke nyuma? Kuna nini? Hapo sikutaka kumwambia mtu yoyote. Kaambia kwani mambo haya yapo au anaongea tu. Sikutaka kuna nini, tunatoka pale kama tulivyo. Natoka sasa tunafika mbele. Mimi sikutaka, yani nikataka nishuhudie kwani ni kitu, kuna kitu gani mpaka anasema tusigeuke nyuma.
wewe mwenyewe
Mimi mwenyewe yani mimi kama mimi. Lakini wenzangu hawana hata mpango, ni wanatembea wao mbele tu, hawataki kugeuka nyuma. Nikaona sio kweli. Nikaamua nigeuke nyuma.
ukageuka nyuma,
Brother, nimegeuka nyuma bila uoga. Nikageuka nyuma, nimeona mazingira mbona yako vile vile. Sasa nageuza ile shingo yangu narudisha tena huku barabarani. Brother, yani sikuamini kilichotokea yani. Yani nikakuta yani nakuna yani najiona peke yangu, yani wale wenzangu wote niliokuja nao yani siwaoni. Yani naona barabara yani ile nyeupe hawapo.
hawapo,
Sasa nikaona sasa dakika hizi wala hii, yani ikawa kama ni mtu nimepagawa yani. Brother, yani ilikuwa hatari sana. Nikawa nakimbia sasa, nakimbia barabara kwa kimbia, nikajua labda wameniacha. Ila nashangaa kwa muda gani nimekimbia kimbia na wewe, mimi sikuweza kumpata mtu yoyote. Nimekimbia yani nikajikuta sasa mtu kama nimepagawa yani. Yani nasikia kabisa sauti watu wanaishia, lakini kila nikikimbia nikashindwa kuwapata sasa.
unakuwa huwafikii au na wao wanakimbia kama unavyokimbia wewe.
Yani inaonekana yani mimi siwafikii, yani kadri ninavyoenda siwafikii. Yani nakimbia tu, yani unasikia kabisa hiyo. Hatimaye ni akili yangu hadi ikachoka yani. Ilikuwa kuanzia saa, ilikuwa saa 6 ile mpaka saa 9 mimi sikupata chochote msaada wala nini. Aisee, nilipagawa sana katika msitu mkali yani.
Sasa ulifanya juhudi za kutoka pale siku hiyo ya kwanza hiyo ambapo baada ya kutokea hicho
Nilihangaika sana. Nimetafuta huku na kule, nikajikuta kama yani nafanya kazi ya ubuyu tu. Nimekaa pale, nimekaa sasa nawaza natokea wapi? Maana kila nikienda najikuta ndo kwanza natokomea kwenye msitu mkali. Unafika stage, yani ikawa kama naanza kuona vimbwanga yani. Baada ule msitu ulikuwa unatisha. Yani sasa nakaa hivi nikaona wenzangu kabisa wale nawaona. Huwezi amini yani. Kila yani nasikia kabisa wale pale wale, lakini ukienda unakuta hamna kitu.
hamna kitu.
Hamna kitu.
Sasa nini kikaendelea kingine?
Hapo sasa nilichofanya, maana kutokana na akili yangu tuseme ilikuwa kama imeruzi yani, ile yani ile ilikuwa kama mtu vile kama alopagawa, yani nilikuwa nimechanganyikiwa. Baada kwenye msitu mkali peke yako sio jambo la kitoto mle. Nikatulia sasa sehemu nilikuwa nimekaa kabisa, natulia nawaza natokaje humu. Nimekaa pale sasa, yani unasikia yani vitu vya ajabu ajabu nini pale pale, wewe mimi nikapitiwa na usingizi yani kama mazingara yani nikapitiwa na usingizi ghafla. Nakuja nashtuka najikuta niko makaburini asubuhi yani hiyo.
Asubuhi yake
Asubuhi yake najikuta niko makaburini, sina hata nguo, nipo uchi wa mnyama kama nilivyozaliwa.
makaburi ya hapo hapo au ni nyumbani sasa huko
Ni makaburi ya hapo hapo yani.
humo humo kuna huo msitu?
Yani humo humo, afu nikiangalia muda ule nilivyokimbia kama nimeacha mbali. Sana najiuliza nilifikaje fikaje. Sana nashtuka pale nimejikuta niko uchi wa mnyama. Kiangalia nguo zangu hata sielewi nitazikuta wapi. Basi bwana nikatoka hapo. Kutokana ni hata, yani hata mazingira yenyewe mimi nikikwambia hata sikuwahi, yani kula. Kula nilikuwa hata sijui yani hata nani, yani hadi natoka mimi. Da. Basi Nilivyotoka pale nilivyojikuta niko uchi, basi nikawa nimepagawa, yani nani kanivua nguo, nikijikuta niko kwenye makaburi peke yangu. Basi mimi nilikuwa mwoga, lakini huwezi amini nilipata yani kama yani si nisikwambieje. Basi nikatoka hapo kwenye makaburi, nikawa sasa nakimbia peke yangu, yani huwa naogopa pale, yani naanza kupiga kelele, yani naomba msaada, lakini wapi yani. Nikafika sehemu nikawa nimetulia sasa, nimelala. Yani naanza kuona yani nimekaa kabisa kwenye mbuyu yani mkubwa. Naanza kuona yani watu wa kijiji. Yani namuona mtu yule namuomba msaada, lakini anafanya kama anisikia. Yani sijui alikuwa anisikii, sijui vipi, yani nahisi alikuwa anisikii, maana alikuwa kwenye kikao. Yani ninavyosadikika ile kile kikao, yani wale ni wachawi. Basi yani niliumia sana.
Sasa ikawaje baada ya pale?
Nilipokuwa pale, nilipofika pale sasa ina maana mpaka nimekata tamaa sasa. Yani nimekata tamaa kabisa, nikaamua nikae tu pale.
Ulikata tamaa?
Nimekaa pale kwenye mti ule mpaka jioni. Ilipofika jioni, huwezi amini bwana mtangazaji, nikakuta kuna wamama yani walishakufaga, yani wanakuja wanakata kuni. Unajua nilikuwa nimeshangaa, yani nimeshangaa sana.
Yaani kule kwenu walikuwa na taarifa mlikuwa nazo zamani, walishaondoka.
Yani taarifa nilikuwa nazo na nawajua walikuwa washatutoka na wote wamekufa yani muda tofauti tofauti, na wakuta wanakata kuni. Aisee, nilipagawa sana yani, nilichanganyikiwa. Yani mpaka nikawa naogopa sasa. Nikawa nawaza hivi hawa kweli wamekufa kweli au yani hadi mwenyewe nikajiona au mimi naota. Yani nikajiona sasa kama nipo kwenye njozi. Lakini nikaona sio kweli. Sasa nikawa nimetulia hivi. Muda kadri unazidi kwenda, wale wakakata kuni wakapotea, na wamepotea kimazingira yani.
Wakapotea.
Wamepotea. Nafika kidogo nikawa sasa nazurura, maana muda wakati nazurura yani bado yani kwa yani natafuta tu njia yani ile. Nikafika sehemu ndo huo mbuyu. Sasa nafika pale nikakuta wazee wachawi